Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema haya ndo maombi na ishara za kufanya usiku kabla ya kulala. Lazima tujue kila muda kwenye ulimwengu wa roho una maana, kila saa kwenye ulimwengu wa roho kuna maana. Ndio maana kwenye video zilizowahi kupita niliwahi kufundisha maombi ya kila saa ili uweze kuteka kwenye ulimwengu wa roho. Siku ile nilikwambia Yesu alisulubiwa kuanzia muda wa saa 3, lakini saa 6 giza likaingia, saa 9 akakata roho na akasema imekwisha. Ndio siku moja hiyo hiyo nikawa nimekuambia kwamba saa 3 ulikuwa ni muda au maombi ya saa 3, iwe ni ya usiku iwe ni ya mchana, ni maombi ya kusurubisha mwili wako. Lakini saa 6 ni majira ya kupambana na giza ili uweze kupata maono ya Mungu. Lakini saa 9 ni muda wa sala, maana shetani anakuwa ameshafungwa na ameshanyang'anywa funguo. Ndio maana tunamwona Kornelio anaenda muda wa saa 9 kusali, ndipo malaika wanamtokea. Lakini tunaona Petro walikuwa wakipanda hekaluni kusali, ukisoma kitabu cha Matendo sura ile ya 3, muda wa sala saa 9. Kwa hiyo saa 9 inajulikana, lakini saa 9 tunajua pia ni muda wa kukamilisha. Kwa ndio maana wengi huwa wanapenda usiku saa 9 usiache kuamka kuomba, hata saa 9 mchana usiache kuomba. Wanawaambia mchana omba Baba yetu uliye mbinguni mara 3, na usiku omba hizo Baba yetu mara 3. Lakini ni muda wa matamko, kutamka kila ambacho unahitaji, lakini pia ni muda wa kutabiri na kunuia kile unachokihitaji. Watu wa giza wao wana manuio yao, na wewe mtu wa Mungu lazima uwe na maombi yako na matamko yako. Wengi kwa sababu hatutumii ulimi wetu vizuri, wachawi na waganga na washirikina wamekuwa wakitupiga teke na wakituweza watu wa Mungu. Ndio maana wachawi wenyewe usiku saa 6 wanaanza kutembelea majumba na kuanga, wanaenda kwenye vikao na kuanza kutuma roho chafu, lakini huku mtu wa Mungu akiwa amelala amekoroma. Ndio maana maandiko yanasema kwamba walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Na ajiulize kabla ya kulala, ulikuwa unasoma nini? Ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unatafakari nini? Wengi ni Wakristo, lakini kabla ya kulala tulikuwa kwenye TV tunaangalia movie za kidunia, movie za vitisho, wengine miziki ya kidunia. Ndio maana maisha yetu yanaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, tunafungiwa hatima na maisha yetu yanakuwa hayaeleweki. Tunaenda tu kuwekewa mikono kwa watumishi, kumbe tunaenda kwa watumishi pia matapeli, na wanaenda pia huko huko kutukandamiza zaidi na kutuibia nyota zaidi na zaidi. Ndio maana sasa nakuwa na kushauri, kabla ya kulala jitahidi kufanya maombi haya. Ombi la kwanza liwe ni ombi la kuomba rehema. Unapoomba rehema, unaruhusu Mungu kuanza kuingilia hali yako na kuanza kukuangalia. Lakini ombi la pili, kwa nini kuomba rehema? Ukisoma Isaya 59:1 na 2 anakuambia sikio langu si zito lisikusikie, na macho yangu si kipofu nisikuone, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Lakini pia unatakiwa uombe maombi ya kusamehe wengine na kuachilia. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule, amini sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Anakuambia tukiwasamehe wao na sisi Baba atatusamehe, lakini tusipowasamehe na sisi Baba hatatusamehe. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri sana kabla ya kuomba, kwamba unatakiwa usamehe na wewe usamehewe, na wewe uombe rehema, lakini pia umshukuru Mungu. Kitu cha tatu, lazima umshukuru aliye juu, kwa sababu ni mapenzi yake bado unaishi, ni mapenzi yake umeumbika, ni mapenzi. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 anakwambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini unachotakiwa pia cha tano ni kutumia damu ya Yesu kujitakasa na jina la Yesu, lakini pia na nguvu ya Roho Mtakatifu kujiosha na kujitakasa. Baada ya hapo, maombi ya nne, omba maombi ya kupondeka na kuvunjika. Soma kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2.
Mungu mwenyewe anatamka kwa kinywa chake, anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, ni yule mtu mwenye moyo mnyonge, aliye mnyonge wa moyo au maskini wa roho. Lakini cha pili akasema mtu aliyepondeka na kuvunjika, mtu anayenyenyekea, mpole wa moyo. Lakini tatu akasema ni yule anayetetemeka anapolisikiliza neno langu. Hayo ni maombi unatakiwa kuyaomba. Baada ya hapo, ombea roho saba za Mungu zishuke kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Mungu, roho wa Bwana, roho wa shauri. Hizo roho saba mwombe Mungu akupatie, maana ni kupitia hizo roho saba unaweza kufanya maamuzi sahihi, unaweza kuchukua njia sahihi, lakini pia unaweza kumpendeza Mungu kwa sababu utakuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika na moyo wa kumcha Bwana. Maana maandiko yanasema kumcha Bwana ndo chanzo cha maarifa, chanzo cha hekima, chanzo cha ufahamu. Ndio maana ukiona Hosea 4:6 anakuambia lakini watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe tunapokosa maarifa, ina maana asilimia kuwa tunakuwa hatumchi Bwana, tunakuwa hatutembei katika sauti yake. Kitu cha sita, msihi Roho Mtakatifu kama rafiki aweze kukusaidia kwenye maombi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 anakuambia hatujui kuomba, lakini Roho anaomba na anatuombea kiasi cha kuugua, maana sisi ni wanadamu hatujui kuomba kama jinsi Mungu atakavyotuombe. Lakini pia msihi Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wako akuongoze, akufunike, akuongoze. Lakini msihi Baba aachilie roho ya upendo ndani yako na neema isiyo ya kawaida ili iweze kuambatana na wewe. Lakini mwisho, yafaa umshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu naamini imekuwa. Kama unaweza kumsihi aagize malaika wakulinde, wakutangulie, wakuongoze, wakusaidie, ni wewe, kwa sababu malaika ni roho zitumikazo kuwasaidia watakatifu. Yesu tunaona alipofunga masaa 24, alivyofunga siku 40, tunaona baadaye malaika walikuja kumhudumia. Lakini pia kipindi kile wamemkamata kwenye bustani ya Getsemane, wanataka kumkamata Yuda alipomsaliti, asemaje? Ningeweza, mnanifuata kwa marungu na mapanga, naweza nimuombe Baba aagize zaidi ya majeshi 12 ya malaika waje hapa. Kwa hiyo tunaona mambo mengi makubwa yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Tunaona siku ile Elisha anataka kuwapiga upofu wale wahusika waliokuja kumkamata, lilikuwepo jeshi la malaika limemzingira. Lakini tunaona Eliya mwenyewe kipindi kile anashusha moto, malaika kumbe ndo alikuwa anashusha moto. Lakini baadaye tunaona malaika anamwambia usiogope, wewe nenda naye hatokudhuru. Kwa hiyo malaika alikuwa akiambatana na Eliya kila endapo. Sasa kwa kizazi hiki utashangaa wengi hatuwaoni malaika, wengi malaika tumewafungia, hatujui kazi zao na namna wanavyoweza kutusaidia. Ndio kama leo nataka nikukumbushe, huwezi ukawaomba malaika, usimwombe malaika wala usimsujudie malaika, ila unaweza kumsihi Yesu Kristo aagize malaika. Unaweza kumsihi Baba aagize malaika. Kusoma kile kitabu cha Kutoka 23:23, maandiko ameweka wazi kabisa kwamba nami nitakuagizia malaika wangu. Ina maana Yesu anasema nitaagiza malaika watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao nitawakatilia mbali. Kwa hiyo unaona akiagiza malaika. Kwa hiyo na wewe unaweza kumsihi aagize malaika. Kumbuka kuna maselafi, kuna makerubi na majina ya malaika saba wasimamao mbele za Bwana. Kuna malaika Mikaeli, kuna malaika Gabrieli, kuna malaika Rafaeli, kuna malaika Urieli, kuna malaika Remieli, kuna malaika Fanueli, kuna malaika Salakaeli, lakini pia kuna malaika Rafaeli. Kwa hiyo hao ni aina ya malaika ambao wapo pale, lakini kuna viti vya enzi, kuna mamlaka, kuna falme, kuna malaika walinzi. Hao walikuwa ni malaika wakuu. Lakini kuna maselafi, kuna makerubi, kuna viti, kuna magurudumu ya moto, farasi wa moto. Kwa ufalme wa Mungu una nguvu na ufalme wa giza hauwezi kufikia hata siku moja. Ila wengi tunaishi maisha ya hofu kwa sababu asilimia kubwa shetani huwa anatumia vitisho, lakini hana nguvu kwa sababu yeye mwenyewe ni kiumbe kilichoumbwa.
Na chenyewe kinasubiri hukumu siku ya mwisho. Kwa kipo kwenye uharibifu kwa sasa, kwa sababu kinataka kisiende jehanamu peke ya chenyewe. Lakini tukizidi kuwa waoga na wasioamini, tutaungana nacho siku ya jehanamu ya moto, kama inavyosema kitabu cha Ufunuo 21:8 kwamba waoga na wasioamini, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, waongo wa aina yote, wote ni kwenye ziwa la moto. Turudi kwenye misingi, turudi kwenye neno, turudi kwenye maombi. Tukaze mwendo, tusiogope, tusichoke. Tunapohisi usingizi tuweke miguu kwenye beseni. Tunapohisi kuchoka tunawe machoni. Tunapohisi kuchoka tuombe, tunatembea tembea. Tunapohisi kuchoka tuombe na wenzetu, tumeshikana mikono, au tuombeane, tuwe na wenzetu, tuombe kwa pamoja. Lakini tafuta watu sahihi, maana ukiomba na mchawi maombi yako yatazuiwa au yataharibiwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.